Ifue na washing machine, siku 7 ndani ya washing machine, haitapauka, haitabadilika rangi, haitatoka nyuzi hata moja. Jezi imetengenezwa na Sandaland. Leo tunakwenda kuambia lini mzigo unapatikana madukani. Kaa kwa kutulia, andaa hela yako. Muuza mayai umeshalipwa, andaa hela ya jezi. Na mjumbe wa mwisho wa bodi ya wakurugenzi ni Dr. Chiduo. Nilimweka mwisho makusudi kwa sababu ni mtu mzito kweli kweli. Dr. Chiduo, moja kati ya wajumbe muhimu ndani ya bodi ya wakurugenzi. Kwa kwenda haraka haraka, mambo yasiwe mingi, nipende kutambua na kuwashukuru viongozi wote wa wilaya 5 za Dar es Salaam ambao wamejumuika nasi hapa hii leo, lakini kama haitoshi wamekuja na watu wao kutoka katika wilaya zao na kutoka katika matawi yao. Hapo mlipo viongozi wa matawi, kwa heshima na taadhima, simameni tuwaone. Hao ndio viongozi wa wilaya zote za Simba za Dar es Salaam. Lakini kwa kipekee kabisa ni washukuru mashabiki na wanachama kutoka matawi mbalimbali ambao wamejumuika nasi hapa hii leo kuja kushuhudia ukaribu wa nguvu baina ya Simba na NMB. NMB ndiyo benki kubwa Tanzania. NMB ndiyo benki kongwe Tanzania. Kwa ukubwa wake, Simba tumeshawishika kufanya nao kazi. Simba tumeshawishika kuingia nao huu ushirikiano, tukiamini ya kwamba wana Simba wenzetu kutoka maeneo mbalimbali nchi nzima watafaidika na huduma hii baina ya Simba na NMB. NMB ndio benki ambayo ukifungua tu mlango nyumbani kwako unakuta tawi hapo, unaingia unachukua namba, alafu unatoka, unarudi nyumbani kwako, unapiga mswaki, namba yako ikiitwa namba 12, unaikwenda unafanya muamala, unarudi nyumbani kwako. Tukasema hii ni benki ambayo inastahili kuingia ushirikiano na Simba kwa sababu wana Simba wako nchi nzima. Wana Simba wanapatikana sehemu mbalimbali, hata sehemu ambayo huifikirii wewe, huko kuna Simba na kuna NMB. Maana yake ni kwamba wana Simba wenzetu waliopo huko mbali kweli kweli watapata huduma ambayo inakwenda kutangazwa hii leo. Ndio maana tukasema ukaribu wa nguvu, huduma za kifalme, tuko na NMB. Na kila mwana Simba hadi kufika Simba Day atakuwa na akaunti yake ya NMB ambayo ataifungua muda wowote kuanzia hii sasa. Hiyo ni dibaji tu, mengi zaidi mazuri kuhusiana na hiki ambacho kinakwenda kufanyika hii leo. Nimkaribishe afisa mtendaji mkuu wa Simba Sports Club Imani Kajula aje atueleze nini maana ya ukaribu wa nguvu. Wana Simba!
Asante sana Ahmed. Unajua ukiwa Simba huwezi kuanza kuzungumza bila kucheza kidogo. Mwenyekiti wa Simba Sports Club Mheshimiwa Murtaza Mangungu, afisa mkuu wa wateja na kaimu mkurugenzi mkuu wa benki kubwa, benki bora NMB, rafiki yangu Philbert Mponzi, wajumbe wa bodi ya Simba, viongozi wa NMB, viongozi wa matawi ya Simba. Hebu shangilieni tuwasikie jamani. Mmetuheshimisha sana, asanteni kwa uwepo wenu. Wapenzi na wanachama wa Simba, mmetisha sana.
Kit supplier wetu Sunderland, the only one, yuko mmoja tu. Hongera sana, karibu na tunashukuru kwa uwepo wako. Yangu si mengi, leo ni siku ya furaha na burudani. Ningezungumza machache ili tuelewe tunaenda kufanya nini na NMB. La kwanza ni kwamba Simba ni klabu ya 7 Afrika. Mnalifahamu hili? Na benki ya NMB ndio benki kubwa zaidi Tanzania na ni benki bora ya Tanzania. Hii ni muunganiko na ukaribu wa kweli. Ndio maana hawa tukaona ni muhimu tufanye tukio hili nje. Simba haisaini kitu kwa kificho, tunafanya vitu kwa uwazi. Lakini la pili nielezee tunaenda kufanya nini. Hili ndio la msingi. La kwanza, tunaamini mashabiki wetu wanahitaji kupata faida kutokana na ushabiki wao, na hili ndio limekuwa msukumo mkubwa kwa Simba na NMB kufanya kazi pamoja ili kuleta nini? Cha kwanza, kadi kwa ajili ya mashabiki wa Simba, kadi zenu. La pili, tumezigawa hizi kadi kwenye mafungu makubwa matatu muhimu, aina kubwa tatu. Ya kwanza ni kadi za mashabiki. La pili ni kadi za mashabiki za platinum, platinum cards. La tatu ni kadi za mashabiki watoto. Ndio maana leo hii tulikuwa na watoto. Askari, naomba uwaache kwanza. Halo? Askari. Halo, halo, halo. Waache kwanza. Waache kwanza. Watasogea, naomba msogee taratibu jamani, ili watu kule nao waone. Tafadhali. Bila Simba ni wasikivu, tafadhali tufanye hivyo. Tafadhali. Simba hatusukumani, tunafanya wenyewe. Au mkipenda mnaweza mkakaa mbele hizo kamera hapo ambao mtataka. Mnaweza mkakaa mbele ya kamera lakini msizibe watu. Wale wanaotaka kukaa naomba mkae hapo mbele, mbele hizo kamera. Kaeni hapo, haya kaeni ili wale msiwazibe, lakini mkae chini kwa sababu cameramans nao wanahitaji kuona. Ya? Simba ni wastaarabu sisi, mara zote sisi ndio tulivyo. Kaeni chini, kaeni chini ili waandishi wa habari nao waone, kila mtu afurahi. Hii ndio Simba. Sisi ndio tuko hivyo ya? Mara zote tunaongea na kuelewana. Haya kiongozi, sasa tusikilizane. Nani? Wanaweza kukaa wakae. Wanaoweza zungukeni mje mkae huku. Njooni mkae huku. Haya, huku mnaweza njooni mkae mbele. Wafungulie hapo. Haya, piteni kaeni pale. Kaeni hapo, kaeni chini. Okay, hapo hapo. Kwenye zulia la kijani, zulia la kijani, zulia la kijani, rudini nyuma. Sasa hapo tuna nafasi sasa. Haya, tunashukuru, tunashukuru. Sasa tuendelee na ratiba. Simba! Simba! Asante. Sasa tusikilizane. Jamani, hapa tuache tena. Maskari. Halo. Jamani, waacheni, mlae. Mlae, waacheni watu. Waacheni. Jamani, hebu tusikilizane. Sasa jambo jingine la muhimu kujua, Simba ndio klabu ya kwanza Tanzania, na hili naomba tulishangilie kwanza, kuwa na akaunti yake. Simba ndio klabu ya kwanza, na sidhani kama ni Tanzania tu, hata Afrika, kuwa na akaunti za benki. Simba account, Jumatatu nenda NMB, sema nimekuja kufungua Simba account, klabu ya kwanza Afrika, kwa shilingi 5,000. Na akaunti hizi pia hata watoto wazazi nendeni nao wakafungue akaunti za watoto za Simba. Lakini sisi tuko tofauti. Wakina mama niwasikie mkipiga kelele kubwa. Nyinyi ni jeshi kubwa, ni jeshi linalotisha. Tumewapa akaunti zenu maalumu na nyinyi tumewaita Malkia Simba Queens account, Malkia account ya Simba. Mmetisha sana. Simba tunafanya vitu tofauti na hili ndio lengo letu sisi kubwa. Na akaunti hizi zinaambatana na bima ya maisha. Alafu pia niwaambie ni mchongo wa NMB. Ukiwa umechacha unaweza ukakopa kwa simu. Mpo? Nani atafungua akaunti? Nani atafungua akaunti? Sasa kwa nini NMB? NMB wana matawi zaidi ya 229 Tanzania nzima. Wana mawakala 20,000. Hawa ndio mapatna wa nguvu ambao sisi tumelenga kufanya nao kazi. Mimi ni marketer, mkinipa niongee hapa nitaongea hadi kesho, lakini lengo langu kubwa lilikuwa ni kuzungumzia bidhaa tunazo.